Naam, karibu katika makala ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani na utakuwa nami Omar Katanga, lakini nitakuwa na wachambuzi hapa Salama Ngale pamoja naye Rashid Hamisi. Bila shaka yote hali zenu mko sawa sawa?
Tupo sawa
Suti yako kama Cinderella.
Niko vizuri. Mambo yanakwendaje lakini?
Bana kwema. Ndio.
Wote mko sawa?
Tupo sawa sawa.
Tuko vizuri. Ndio.
Basi sawa. Na tuanze na taarifa kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, inatarajiwa kuondoka kesho kuelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya mchezo wa kufuzu fainali za kombe la dunia dhidi ya Kongo DR. Lakini Taifa Stars ambayo imeingia kambini Agosti 25 imekuwa ikifanya mazoezi katika viwanja mbalimbali kujiandaa na michezo miwili ambayo ya kufuzu kombe la dunia itakayopigwa Septemba 2 na ule wa Madagascar utakaopigwa Septemba 7. Wachezaji wote wa ndani tayari wamejiunga kikosini wakiwemo wale wa Yanga ambao jana walishiriki katika tamasha la siku ya Mwananchi, na Tanzania ipo katika kundi J na timu za Madagascar, Congo DR pamoja na Benin. Ukiachilia mbali hapo, tuangalie pia taarifa kuhusiana na wananchi. Jana wamehitimisha kilele cha wiki ya Mwananchi. Hakika tamasha lilifana sana kuanzia maandalizi hadi burudani za muziki, kiasi cha mashabiki wa timu hiyo kuburudika kwa kiwango cha hali ya juu. Lakini mambo hayakuwa mazuri mwishoni mwa tamasha baada ya kikosi cha Yanga kuambulia kipigo cha mabao 2-1 kutoka kwa wageni wao Zanaco ya Zambia. Lakini kipigo hakijawashtua wananchi ambao wanaamini msimu huu wana kikosi bora sana, na kama kauli mbiu yao inavyosema, msimu huu ni msimu wa mataji kwao. Kutoka Iringa, mwenzetu Joseph Mpangala yeye kwa upande wake amezungumza na mashabiki kuelekea siku hiyo ya kilele ambayo imefanyika jana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Usajili uliofanyika ni usajili mzuri, wachezaji wanafahamika, viwango vyao vinajulikana, sio kubahatisha. Hawajasajiliwa kwa njia ya YouTube. Wameenda kufanyiwa scouting na wameonekana kwamba wanafaa, wako vizuri na wote wako national team. Kwa hiyo kutokana na hilo naamini kabisa kwamba sasa Yanga inaenda kufanya vizuri kimataifa na hata hapa nyumbani.
Viongozi wamefanya usajili mzuri sana, tuna uhakika yani safari hii mataji yote yanarejea, mataji yote yanarejea. Yani hiyo wapinzani wetu wajue kabisa kwamba mwaka huu yani ni mwaka wa ushindi tu.
Sababu nimefanya usajili bora sana na asilimia 99 kwamba tipu hii ligi nitaichukua. Yaani nimesajili wachezaji wa viwango vya juu sana, nafikiri kila mtu anajua.
Ada ya sisi kama wanayanga wanasema bwana, Yanga daima mbele nyuma mwiko. Yanga daima mbele nyuma mwiko. Ubingwa, yani hiyo ni kama ada. Ubingwa ni kama ada. Yani ubingwa ni pale pale, piga ua garagaza. Yani hicho ndio kipaumbele katika malengo ya Yanga.
Naam, baada kutoka Iringa na sasa tuelekee kuangalia mashabiki wa Yanga kutoka mkoani Kigoma ambao wamesema kwamba hawana wasiwasi na kikosi chao katika msimu huu mpya.
Baada ya mwezi au miezi miwili itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu bado ni mapema mno, kwa sababu muunganiko bado haujawa mzuri. Hicho ndio kimeikosti timu yangu ya Yanga. Lakini kwa jinsi nilivyoona walivyocheza mchezo ule na nyuma, nimeona ni timu kubwa, ni timu ambayo ina uwezo mkubwa na baadaye itakuwa na uwezo mkubwa hata kuwazidi timu zingine.
Waliokuwa wakieleza kwamba Yanga wamesajili wachezaji wazuri, lakini huu ukosefu wa mechi nyingi za friendly match utawaathiri, na ndicho kilichoonekana jana. Lakini ukizungumzia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kwa kweli Yanga imesajili kwa mwaka huu ni tofauti na msimu uliopita.
Yanga sio Yanga iliyopita, ni Yanga ambayo ni mpya. Kwa hiyo kwa sasa kusema kwamba wamekosea wapi au wafanye nini kufikia katika sehemu hiyo, nadhani itakuwa bado ni mapema, ila ni kocha na wenyewe kama wachezaji na ushirikiano wenyewe wa timu kama ya Yanga kupeana ushauri ambao unaweza kuwa ni bora.
Wakikaa pamoja, wakiungana vizuri, timu yao ni nzuri. Timu ni nzuri. Hatuwezi kuanza kuijaji maana mechi yenyewe ndio ya kwanza wameanza kucheza.
Naam, baada ya kutoka huko mkoani Kigoma kutazama mashabiki jinsi ambavyo wanazungumza na timu yao, na tuliangalia pia kule mkoani Iringa hali kadhalika. Hapa studioni sasa moja kwa moja nikazungumza na wenzangu hapa. Tumeshuhudia tamasha lilikuwa limefana sana, lakini pia licha ya watu kujaa uwanjani kwa maana mashabiki pamoja na wanachama wa Young Africans na Watanzania wengine kwa ujumla, wameondoka baadhi yao vichwa chini, kwa maana walitegemea kupata ushindi katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Zanaco, Lakini wameambulia kipigo, kitu ambacho kimewaghadhabisha bila shaka.
Kipigo kina maana kubwa sana kwa Yanga katika mchezo wa jana. Unajua utofauti wa Yanga na Zanaco ulitakiwa kuonekana. Na hatukutakiwa kutaka kuona labda Yanga anamfanya nini Zanaco. Pengine mimi nilitarajia kuona Zanaco anamfanya nini Yanga, ili kuonyesha madhaifu ya Yanga, ili kuonyesha Yanga kwamba mna strengths ama mna uimara sehemu hii na madhaifu yenu yako sehemu hii. Ukiwatazama Zanaco ni timu ambayo inaonekana kuwa na muunganiko. Imecheza baadhi ya mechi za kirafiki kadhaa ambazo zimefanya mwalimu kupata kile ambacho alikuwa anakitaka, lakini ikiwa sehemu ya maandalizi kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hata Yanga kwenda kumchukua Zanaco ilikuwa ni kipimo sahihi kwa sababu ni timu ambayo inashiriki michuano ambayo inafanana. Sasa changamoto ya Yanga ni kwamba aina ya pre-season ambayo walikuwa nayo ama pre-season ambayo wameipata mpaka sasa hivi haijatimia hata robo ya kile ambacho takiwa kipatikane katika pre-season hakijapatikana. Wamekwenda Morocco, wamespend siku 5 za mazoezi peke yake, mazoezi ambayo hayakujumuisha hata mechi ya kirafiki katika hayo mazoezi ambayo wameyafanya. Wamekuja hapa wamecheza mechi moja ya kirafiki Indo dhidi ya DTB wakapata ushindi, lakini wamekuja kucheza dhidi ya Zanaco ambao ndio wenye kiwango kile ambacho labda aina opponent ambayo Yanga kwenda kushindana naye. Kwa hiyo madhaifu ambayo yameonekana, nimependa mashabiki wamezungumza ukweli ambao ulikuwa kwa wazi kwamba Yanga individually ama mmoja mmoja wachezaji wengi ambao wako wazuri. Tumeona akina Makambo wamerejea katika ardhi ya Tanzania, lakini amekuwa na kiwango bora, ameonyesha uwezo wake binafsi wa kuweza kufunga goli hilo ambalo tunalitazama. Lakini wachezaji wengine kina Juma Shabani alionyesha kwamba na quality, kwa nini ameitwa katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo ukiona mazingira kama hayo kwamba mchezaji mmoja mmoja tayari uwezo umeonekana, lakini teamwork inatokana na kile ambacho mwalimu amekipata kipindi cha mazoezi ama kipindi ambacho wanatengeneza ule muunganiko wa timu, kitu ambacho Yanga hawajapata hata siku 10 ambazo sema leo tunacheza mechi 2 ama mechi 3 ambazo zinasababisha labda muunganiko wa timu uonekane. Kwa hiyo nafikiri kufungwa kwa jana kumuonyesha Yanga wana shida sehemu gani. Dakika ya 60 70 kama vile ilikata upepo. Kwa maana hata mchezaji mmoja mmoja mwenyewe pia namna ya kujituma ilikuwa ni tabu, kwa sababu tayari ameshapambana vya kutosha. Teamwork inakuja kuonekana sehemu gani. Safu yao ya ulinzi ukitazama wachezaji watatu msimu uliopita wamecheza. Ukimuondoa mlinda mlango Jigi, ukimuondoa pia Juma Shabani, Kibwana alihama tu upande. Dickson Job, Mwamnyeto ni wale wale. Kwa hiyo unakupa majibu kwamba kwa nini walifanya usajili wa beki mwingine wakati. Maana yake kutaka mchezaji kiongozi katika ile eneo. Kwa hiyo binafsi nafikiri matokeo ya jana yanachagiza ama yatakuwa ni mwanzo mzuri wa Yanga kuangalia katika siku chache zilizobakia, almost kama wiki 2 au siku 10 na zilizobakia, kwenda katika mashindano ya ligi ya mabingwa kupata kile ambacho walikuwa wanakitafuta.
Naam. Rashidi, kiufundi unaweza ukasema Yanga wamekwamia hasa katika maeneo gani? Kwa sababu wachezaji wengi ambao wamesajiliwa ama tuseme maingizo mapya yameonekana idadi kubwa sana wachezaji ambao wameingia wa kimataifa na hata wale ambao wametoka ndani, kuona kwamba kocha Nabi hakupata pre-season nzuri kwa maana kucheza mechi zile za kirafiki walipoenda kuweka kambi kule Morocco, na wamejikuta wamerudi na kucheza tu mechi hiyo katika siku yao ambao ni tamasha lao ambao wameliandaa hilo, na unaona kabisa kabisa kwamba licha ya kufungwa kiufundi unaweza ukasema ni eneo gani ambalo Yanga wameonekana kama wamefeli?
Jana bwana, kama kuna mtu kaishuhudia ile mechi vizuri, ni Yanga mbili tofauti. Yanga ambayo ilicheza kipindi cha kwanza ni Yanga nyingine, na Yanga ilikuja kipindi cha pili ni Yanga nyingine. Lakini watu wengi hujua wanajadili mapungufu ya timu, sijui muunganiko, unajua sijui kile kimekwenda. Rejea kwenye aim ya mechi yenyewe. Ile ni kilele cha wiki ya Mwananchi, sio?
Wananchi na
Kama kile ni kilele cha wiki ya Mwananchi, wao wameona it's better tukatafuta timu ambayo inaweza kuja kutuonyesha somehow mpira ambao aina ya wachezaji tuliokuwa nao tutacheza mpira kuburudika, sio? No matter what, hata kama matokeo yangekuwa ni 4-0, 4 ngapi ngapi ngapi, unaelewa, bado alikuwa hayana maana kubwa kwenye benchi la ufundi. Kimsingi Yanga wamefanya usajili mkubwa, usajili ambao kila mtu alikuwa anatamani kuona mchezaji mmoja mmoja ambaye amesajiliwa kwenye timu, sio? Nafikiri hiyo ndio ilikuwa aim kubwa ya hili tamasha. Na kama unakumbuka hata kwenye break pale MC alikuwa anasema waomba watu wanaomba warejee kitajwe ile kikosi lineup ya wachezaji ili watu waweze kuwafuatilia na kuwafahamu. Kwa hiyo unaona aim kubwa ilikuwa sio kuleta ushindani ambao watu wengi wamejikita huko, unajua Yanga na mapungufu haya, Yanga na mapungufu yale, siku sio za maandalizi hazijakuwa bora, unajua hiki na kile, unafahamu? Yaani Yanga kama ndio maana Yanga kipindi cha kwanza walikuwa beta sana, lakini kipindi cha pili Yanga wakaonekana kuwa na mapungufu mengi tu, yani almost timu nzima ilikuwa ina shida, kuanzia kwenye floor, kuanzia kwa goalkeeper kwenda mbele, unaona Yanga mbili tofauti ambazo zimecheza. Lakini mimi nilielewa kwa sababu watu wana hamu ya kuona nani atatumika wapi na nani anakujaje, unaelewa. Na ndio maana unaweza kumuona yule aitwa nani? Kolambo, Jesus, eh?
Kizazi
Zizi.
Yes, alikuwa anajaribu kufanya vitu vingi uwanjani, watu wamuone anasikiliza aina gani.
Morocco.
Unaelewa? Vivyo hivyo kwa nani ambaye alikuja Yaniki, unaelewa? Naye alikuwa anajaribu kutaka kuonyesha kwamba eneo hili yeye ni master, unafahamu. Lakini mimi bado nilielewa kitu kimoja tu kwamba uongozi wa Yanga walikuwa wanajaribu kuintroduce hawa wachezaji kwamba bana, mnamuona Makambo, huyu ndio Makambo wetu, tumemrejesha kikosini. Faridi mpya huyu ndo mnamuona, Fei Toto huyu, na ndio maana hata namna ambavyo mabadiliko yalifanyika yalikuwa sio mabadiliko ya kiufundi. Of course ilikuwa ni mabadiliko ya kuintroduce aina ya mchezo ambao waliuchagua. Mimi kwangu ilikuwa ni mechi ya kawaida ambayo sijajikita zaidi kueleza vitu kiufundi, namna ambavyo mambo yalikuwa nini, lakini no, kikubwa nimevutiwa na namna ambavyo utulivu tu wa Makambo unaonekana umerejea kwenye namna ambavyo amekuja upya. Unaona ni mtu ambaye yes ni sahihi sana.
Salama, Kibwana Shomari alicheza namba 3, na ukiona pia kuna wachezaji wengi sana ambao wanacheza namba kama ile. Ulipata picha gani wewe?
Pengine Mwalimu Nabi anajaribu kutengeneza mazingira kumwangalia mbali na upande wa kulia ambao tumemuona akicheza. Je, kushoto anaweza akapata nafasi akacheza, akachallenge, sababu ukimwangalia Juma Shaban kwa umri aliokuwa nao na experience yake aliyokuwa nayo, labda kitu pekee ambacho kitamfanya Kibwana Shomari apate namba kama ataumia Juma Shaban. Lakini kwa upande ule wa kushoto asilimia kubwa sasa waliokuwepo kule umri wao average unafanana, lakini pia hata viwango havijachana kwa kiasi kikubwa. Adeyum Saleh Ahmed amekuwa na instincts za kutaka kurudi chini zaidi kwa maana kukaba. Yasini Mustafa msimu uliopita kuwa na wakati mzuri, lakini ni mtu ambaye anaonekana kuwa mzuri akiwa anaenda kushambulia. Wamemchukua mchezaji kutoka KMC bila shaka, beki wa kushoto Rashidi. Na pia ni yes Bryson, maana yake ni ingizo lingine hilo pia.
Bryson.
Kwa hiyo kumchukua Kibwana kumweka pale, pengine Mwalimu Nabi anajaribu kuangalia kwamba amefanya kazi msimu uliopita eneo la kulia, lakini kama hatopata namba, maana kipaji tunakiua. Aidha msogeze mbele awe winga ama badilishe upande kama vile ambavyo tumemwona jana, kujaribu matumizi mengine ya Kibwana Shomari kama anaweza kufita kikosi cha Yanga katika siku ambazo zinafuata.
Mi hapo kidogo kuongezea hapo Katanga. Unajua Kibwana Shomari ni natural beki wa kulia, sio? Mwalimu jana akampeleka upande wa kushoto.
Kushoto ya.
Maana yake anajaribu kutengeneza aina ya watu ambao hawatakuwa na nguvu kubwa ya kuweza kushambulia na kubaki upande mmoja ambao anaweza kalinda zaidi. Ukimwangalia Yasini anafika mpaka kwenye kibendera cha mwisho. Ukimwangalia Adeyum anafika mpaka kibendera cha mwisho. Huyo Bryson aliyesajiliwa ndo kabisa anafika kabisa na kuwa midfielder, sio? Sasa unapombadilishia majukumu mwalimu anataka kutest. Je, nikimweka mtu kama Kibwana anaweza kuwa na tamaa ya namna ambao hawa naturally wanacheza upande huo? Kwa hiyo unaweza kusema amefanikiwa kwa kiasi fulani kuona kitu ambacho alikuwa anakitaka, sio? Lakini kimsingi Yanga wana watu ambao ukiondoa kwenye eneo la katikati pale wanakimbia sana. Kwa hiyo mwalimu hahitaji kuwa na aina ya beki mmoja kati ya wale back three ambaye atakuwa anakimbia kama wengine.
Sawa, na tuangalie taarifa kuhusiana na timu ya Simba Queens ambayo imeahidi kuendelea na ushindi hapo kesho dhidi ya Red Doves ya Uganda katika mchezo wa pili wa kundi A utakaopigwa majira ya saa 10 za jioni kwenye uwanja wa Kasarani jijini Nairobi nchini Kenya. Simba imepangwa kundi A lenye timu za Red Doves, PVP ya Burundi na FAD FC ya Djibouti. Na katika mchezo wa kwanza Simba Queens waliibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya PVP ya Burundi, mechi iliyopigwa kwenye uwanja wa taifa wa Nyayo. Sports Lady Timzo Kalugira alikuwepo Nairobi na hii hapa ni taarifa yake.
Sasa tunafanya mazoezi vizuri na mechi tunafanya vizuri.
Umejipangaje wewe kuhakikisha kwamba unaibuka ukiwa mshindi bora kwenye hii champion?
Aya, mimi naweka magoli mingi na toka mtu ya mashindani bora ni bora.
Tuungane na kocha mkuu wa kikosi hiki Babu, kuelekea kwenye mchezo wa kesho, tunasema ni kama fainali tu ambayo tuliona kama jana. Unakwenda kuchana na timu ya Red Doves kutoka nchini Uganda. Ukiangalia mchezo mliocheza na nyinyi mlivyocheza ni timu bora zaidi. Tuambie watazamaji, umejiandaa kwenye mchezo wa kesho saa 10 hapo Kasarani?
Tumejiandaa vizuri kwa sababu wale jamaa wazuri na tumewaona vizuri kwamba tumewaona. Tunahakikisha tushinde mechi ya kesho kwa sababu tukishinda mchezo wa kesho tutakuwa tumeingia katika semifinal, ili itakuwa rahisi kwa mchezo wetu wa mwisho ya Djibouti. Kwa hivyo tumefanya mazoezi, tumeona mapungufu yetu, tumeona mapungufu yao, tumerekebisha leo hapa, wachezaji waenda kupumzika ready kwa game kesho tukijaliwa.
Nini ambacho umekiona kwenye michezo katika timu zote umezishuhudia tayari zile 8, kwa maana je, mkiwepo, nini ambacho umekiona kwenye hii michuano?
Ushindani mkubwa, timu ambayo ni dhaifu kidogo kuliko wenzake ni Djibouti peke yake. Lakini ukiachilia timu zote zilizobakia saba ni timu ngumu ambazo zinaweza kupambana. Timu zote kabisa saba. Kwa hivyo Djibouti tu, lakini mashindano ni magumu sana kwa sababu hata wenyewe wenyeji hawakufikiria kama watafunga goli 4 na Ethiopia.
Wapinzani wenu Uganda mnawaonaje? Uganda wamekuwa ni wapinzani wakubwa kwenye soka la Tanzania na Uganda.
Ya Uganda ni wapinzani wakubwa hasa kwa soka la wanawake na hata hususani kwa wanaume pia, lakini sisi kama sisi tumejiandaa vizuri kuwakabili Uganda na naamini kupitia wachezaji wangu na kocha wangu katika mechi ya kesho tunaweza kufanya vizuri na kuweza kupata matokeo.
Umeweza kuyasikia hayo ambayo wameahidi wachezaji. Tunaamini basi kuweza kufikia hapo kesho katika uwanja wa Kasarani wataweza kufanya vizuri. Mimi ni Sports Lady Timzo Karugira wa Azam Sports nikiripoti kutoka hapa Nairobi nchini Kenya.
Na asante sana Timzo Karugira kutoka hapo Kenya. Na kuelekea mechi hiyo ya kesho ambako wawakilishi wa Tanzania hawa katika michuano hii Simba Queens salama, jinsi ambavyo unaona mechi ya kwanza wameibuka na ushindi wa kishindo mabao 4-1. Lazima wa Burundi walikuwa wameshtuka kweli kweli PVP kuona kwamba hawa Tanzania wamekuja kivingine. Mechi ya kesho tunatarajia kitu gani?
Of course ni mechi ngumu, mechi ngumu kutokana na kundi A jinsi lenyewe lilivyo. Unajua kuna makundi mawili, kundi A na kundi B, lakini kundi A ndo limebeba vigogo ambao katika masikio yangu nimekuwa nikiwasikia wanazungumza sana katika ukanda wa Afrika Mashariki. PVP msimu uliopita wamefanya vizuri sana, walichukua mataji mawili nchini Burundi, taji la ligi kuu, lakini pia wakachukua taji la kombe la mke wa rais. Kwa upande wa Lady Doves walimfunga Kawempe Muslim kwenye fainali wakaondoka washindi magoli mawili. Kwa hiyo ukija kwenye hii mechi ya kwanza Lady Doves kampiga mtu magoli 5. Mechi ya kwanza kabisa ufunguzi.
Imeshtua.
Simba anakuja kuondoka na ushindi magoli 4 lakini bila clean sheet. Tafsiri yake ni kwamba kulikuwa na changamoto ambayo ilionekana. Watu ambao walitazama ile mechi waliona namna ambavyo Simba walicheza. Walitengeneza nafasi nyingi wakashindwa kupata magoli mengi zaidi ya hayo. Unaona 4 ni mengi, lakini walitengeneza zaidi ya nafasi 10 kwa ile siku. Walikuwa wanaikosa huduma ya mshambuliaji wao wa tegemeo Opa Clement. Kwa hiyo nafikiri mwalimu Babu ana kazi ya kufanya katika eneo la mbele. Nimemuona Mawete akijitahidi kubeba timu mgongoni, lakini mzigo ulikuwa mkubwa sana kwa upande wake. Nanai Bobo alifunga goli la kideo ni zuri, lakini changamoto inakuja kwenye namna ambavyo anaweza kumiliki mikia kubeba majukumu kwa wakati mawili wakati mmoja. Akashambulia, lakini pia kama mtu ambaye anapika magoli na aweze kufunga. Nimemtazama Aisha Juma aliingia miongoni mwa sababu ambayo ilizama tena katika ile mechi. Alikuwa ni mtu ambaye anaonekana kupush mashambulizi, kutengeneza nafasi nyingi, lakini pia kuwa na accuracy nzuri akiwa anakwenda kutazama lango. Kwa hiyo nafikiri kwenye mechi ya kesho dhidi ya Lady Doves mwalimu atakuwa na vingi ambavyo ameviangalia. Kwanza performance ya Lady Doves wenyewe, lakini pili performance ya timu yake ambayo alionyesha kutokana na kile mahitaji ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo mabadiliko nayatarajia kwenye kikosi cha Simba, lakini pia natarajia kuona ni mechi ngumu ambayo Simba kama anashinda basi tunaweza tukajisifia pia Watanzania kwamba tuna miongoni mwa timu nzuri tuko nazo, basi na Simba Queens ni timu nzuri kutokana na kile ambacho Lady Doves wamekionyesha. Kwa hiyo bado linabakia kundi A ni kundi gumu kutokana na timu ambazo zilizopo. Amezungumza vizuri Timzo. Ile timu kutoka Djibouti ni timu ambayo inaonekana kutokuwa na wakati mzuri. Lakini zilizobakia zote na wakati mzuri. Hata kundi B ukienda, nilikuwa na dharau wale Yei Joints mbele ya New Generation ya Zanzibar.
Ndio.
Jana wamefunga magoli 2-1, lakini mara baada ya kipindi cha pili kuja kubadilika. Kwa hiyo nafikiri ni kundi ambalo gumu na Simba na kazi kubwa sana kufanya kutokana na timu yenyewe ambayo anacheza nayo.
Haya, basi ufahamu kwamba timu nyingi zinaweka pre-season katika mataifa mbalimbali, wengine wakiwa wanajiandaa na mnara kivumbi cha ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Azam FC ni moja kati ya timu hizo, na mwenzetu James Samuel yuko kule Ndola, Zambia, amefanya mazungumzo na wachezaji. Hebu tukawasikilize.
Kikosi cha matajiri wa Chamazi Azam FC leo Jumatatu, mwalimu George Chicken Lwandamina aliamua vijana wake wapumzike, hivyo hakukuwa na programu yoyote ambayo iliendelea Kwenye kikosi hicho. Kamera ya Mshikemshike Viwanjani ilikutana na baadhi ya wachezaji wa Azam FC wakizungumza kuhusiana na michezo ya kirafiki ambayo wameshacheza mpaka hivi sasa na hali halisi kwa ujumla.
Michezo yote miwili ni michezo mizuri, ni timu nzuri tulizocheza nazo. Mchezo wa kwanza tulipoteza kwa goli 4-0, lakini mchezo ulikuwa umetubana kutokana na baadhi ya vitu, kulikuwa bado hatuja gain kutokana na hali ya hewa pamoja na fatiki tu ya mazoezi na mechi mimi ilikuwa haijafunguka, lakini mechi ya pili tulijipanga, hali ya hewa tulikuwa tayari tushaizoea, kwa hiyo ikatupa matokeo.
Friendly mechi tumekuwa nazo mbili. Ile ya kwanza ilitusumbua kidogo juu tulikuwa bado tujajuana, wachezaji wengine hawajajuana, kila mtu ako na style yake ya kucheza. Lakini ukikuja kwa game ya pili tulikuwa tumecheza cheza na tumefanya fanya mazoezi na kila mchezaji wale wapya wamekuja na tumeanza kujuana. Ukiangalia results zile za kwanza na game ya pili zilikuwa tofauti.
Mshambuliaji hatari Prince Mpumelelo Dube ambaye jana alirejea kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Kabwe Warriors ambaye alikosekana uwanjani kwa takriban miezi mitatu, akielezea kurejea kwake katika kikosi, lakini vile vile kuweza kufunga bao moja pekee ambalo liliwapa ushindi kwenye mchezo huo wa kirafiki.
It's a good feeling.
Hisia sana. Inaonyesha ni kiasi gani nina hamu ya kucheza mpira. Nafikiri kama mchezaji napendelea muda wote nicheze ili kusaidia timu yangu. Nina furaha jana nilisaidia timu yangu kushinda.
I'm grateful that I scored yesterday and helped the team to win.
Baada ya kuwasikiliza nyota hao wa Azam FC, kikosi cha Azam FC kitaendelea pia na mazoezi kesho katika uwanja wa Levy Mwanawasa wakijiandaa na mchezo mwingine wa kirafiki ambao utafanyika siku ya Ijumaa katika uwanja wa Levy Mwanawasa. Nikiripoti kutoka Ndola, James Samuel wa Azam Sports.
Naam, James Samuel, tutarejea tena kwako muda si mrefu, lakini kwa sasa tuangalie taarifa kuhusiana na baadhi ya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na kikosi cha Namungo FC msimu huu chenye maskani yake mkoani Lindi. Wamesema ujio wao ni mahususi kutimiza kiu ya mashabiki na malengo ya viongozi wa klabu hiyo kwa kumaliza ligi wakiwa kwenye nafasi nne za juu ili kuirejesha heshima timu hiyo. Kutoka huko, Muhammad Nyaulingo, mwanahabari wetu, anayo maelezo zaidi.
Wauaji wa Kusini Namungo FC wameendelea kuwakaribisha wachezaji wapya kupitia ukurasa wao wa Instagram kwa nyakati tofauti, ambapo hii leo imenilazimu kuzungumza na baadhi yao ambao tayari wamekwisha karibishwa kikosini hapo, akiwemo Obrey Chirwa.
Natumai tutapata hata mtu wa pili, wa tatu, hata wa nne, lakini hatuwezi kuwa nafasi zaidi ya hapo.
Ategemee kumwona Makame na mazuri yapo mengi yatakuja na ataonekana na imani yapo mengi na yataonekana. Hata wewe unanihoji sasa hivi pia utayaona serious kabisa.
Iko vizuri kambi, siweze kudanganya, kampu iko vizuri sana. Mimi mashabiki tu ninawaomba wakazi wa Lindi na wakazi wa Majaliwa kule Ruangwa, naomba wajitokeze kwa wingi, waje kushangilia timu yao. Tutawapa matumaini yazuri uwanjani, tutawapa matokeo mazuri uwanjani, waje washabikie timu yao kwa nguvu zote.
Kwa upande wake nahodha Hamisi Mgunya naye akaweka wazi mwenendo wa mazoezi kwao pamoja na ujio wa wachezaji wapya msimu huu.
Kwa hiyo naamini wamekuja kuleta mabadiliko makubwa sana katika msimu huu ili waweze kuleta mafanikio katika klabu. Kwa hiyo tunawapa ushirikiano, na ushirikiano huo tunaangalia kikubwa zaidi Namungo, hatuangalii mtu mmoja mmoja ama nini. Kwa hiyo naamini tukiwapa ushirikiano uliokuwa mzuri tutapata manufaa yaliyokuwa makubwa zaidi.
Namungo FC wanaendelea na kambi hapa mkoani Lindi kabla ya kuelekea Karatu, ambapo tayari kupitia ukurasa wao wamewakaribisha wachezaji Jacob Masawe, Emmanuel Charles, Mohamed Banka, Abdulaziz Makame, Daniel Joram, Abdul Malik, mlinda mlango David Kisu pamoja na Obrey Chirwa. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Naam, kwa nukta hii basi tupate mapumziko mafupi, tutarejea tena kuendelea na makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Usiondoke.
Naam, karibu tena na tuangalie sasa taarifa nyingine tulizonazo kuhusiana na matengenezo ya nguzo nne zitakazotumika kufunga taa katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma zimefikia hatua ya umwagiliaji zege kwenye misingi itakaposimikwa nguzo hizo ili michezo mingine ya ligi kuu ichezwe usiku, kama anavyotufahamisha mwanahabari wetu George Mbara.
Dimba la Jamhuri Dodoma linalomilikiwa na Chama cha Mapinduzi CCM litakuwa mwenyeji wa michezo ya timu ya Dodoma Jiji kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports. Wakati ligi kuu ikitarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi Septemba, uongozi wa uwanja wa Jamhuri unaendelea na matengenezo ili mechi zichezwe usiku, na hapa meneja wa uwanja Anthony Nyembera anaeleza hatua iliyofikiwa.
Toa ujenzi wa hizi taa naona unaendelea vizuri, na hivi sasa kama unavyoona mwenyewe wameshaanza kusuka hizi nondo, zimeshatumbukizwa kwenye mashimo. Kwa mujibu wa mafundi wamesema kesho wanaweza kumimina zege mashimo yote manne.
Kuhusu uhakika wa umeme kwa ajili ya kuwasha taa hizo, meneja anasema CCM imeshanunua jenereta litakalotumika kipindi umeme utakapokatika.
Na mechi zitakazochezwa usiku kama umeme utakatika, kuna jenereta ambayo imenunuliwa na Chama cha Mapinduzi tayari kwa ajili ya kukizi kwenye usiku wakati taa zimezima.
Meneja huyu wa uwanja anatoa hakikisho kwa mashabiki wakae mkao wa kula kuona mechi usiku na usalama utakuwa wa kutosha watakapokuwa wanakuja uwanjani.
Wakati wa mechi usalama nafikiri utakuwa uko vizuri tu, kwa sababu hata kuna miaka fulani kulikuwa kuna taa ambazo zilikuwa zinatumika hizi hapa, tushachezaga mechi usiku. Kwa hiyo nafikiri masuala ya usalama usiku hayana shida.
George Bara, Azam Sports, Dodoma.
Na sasa tukatazame taarifa kuhusiana na kikosi cha Kagera Sugar ambacho kimeanza mazoezi rasmi ya uwanjani ambapo watacheza mechi kadha za kirafiki kujiweka sawa na maandalizi ya msimu ujao wa mashindano. Nicolaus Mark Ngaiza anayo maelezo zaidi.
Siku ya kwanza kabisa ya mazoezi kwa kikosi cha Kagera Sugar, hiki ni kipya baada ya kufanyiwa maboresho ya usaili wa wachezaji 8 kutoka nje na ndani ya Tanzania. Na mwalimu ameanza kutoa usia katika kikosi hiki kuweza kuwaweka pamoja, lakini pia kuwaeleza namna mchakato wa mchezo utakavyokuwa unaenenda katika kikosi hiki cha Kagera Sugar. Nazungumza na mwalimu msaidizi juu ya namna ambavyo wamejipanga kuanza mazoezi haya. Tunategemea na kwenda moja kwa moja mpaka kuanza ligi.
Siku mbili tatu tulikuwa gym, lakini leo tumehamia kiwanjani. Kwa hiyo tutaendelea na mazoezi kwa wiki nzima na kuendelea mpaka wengine watakapokuja, kwa sababu wapo njiani wachezaji karibia 9 hivi wako njiani wanakuja, nafikiri by kesho watakuwa tayari washafika.
Ni wachezaji gani ambao wako nje na ni kwa nini wako huko?
Wachezaji wengi wapo, David Nahodha, Peter Mwalyanzi na Solo Kapama, Kipao Chalamanda, ni wengi. Usafiri ndio ulikuwa shida, lakini washatumiwa usafiri. Nafikiri kesho au leo wanaanza safari ya kuja.
Na pengine kikosi chenu kitafanyia wapi mazoezi endelevu haya? Ni Kaitaba au pengine kambini Kagera Sugar?
Mazoezi yanaendelea hapa hapa katika uwanja wa Kaitaba mpaka wote watakapotimia. Nafikiri tutapata nafasi ya kutoka kwenda kufanya mazoezi nje ya mkoa wa Bukoba na kupata maandalizi ya mechi za kirafiki kwenye mikoa ya karibu na Bukoba.
Tunaona zimesalia siku takriban 20 na kitu. Hiyo muda utatosha kufanya hayo yote kwa wakati huu?
Muda unatosha, muda kwetu sisi muda unatosha, kwa sababu tumeanza na wengine wapo hapa wachezaji wakina Steven Dua, Yusuf Dunia, Abedi Asmani na wengine wengi. Kwa hiyo muda utatosha, muda uko sahihi kabisa kwetu sisi.
Maingizo mapya akiwemo Mkameruni unayazungumzia vipi kuelekea katika kuanza kwa ligi?
Ni wachezaji wazuri kwa sababu tuliwaona kabla. Ni wachezaji wazuri, naamini watatusaidia wakipata muunganiko na wenzao, kwa sababu ni mapema. Watakapojoin wote, tutakapokuwa pamoja na kufanya mazoezi ya pamoja, naamini timu yetu itakuwa nzuri na yenye ushindani. Naamini tutafanya vizuri mwaka huu.
Mazoezi yamekwisha anza kama ambavyo unashuhudia hapa. Wamefanya mazoezi ya viungo, lakini pia umeona wakifanya namna gani wanaweza kupasiana, lakini pia makipa pia wamepewa mafunzo ya kuanza mchakato huu wa kuwapeleka katika msimamo wa ligi Tanzania bara 21-22. Kutoka Kaitaba, Nicolaus Makngaiza, Azam Sports.
Naam, baada ya kupata taarifa hiyo kutoka kule Kagera, na sasa moja kwa moja James Samuel, uko tayari hivi sasa tuzungumze kuhusiana na kinachoendelea huko Ndola, Zambia.
Asante sana Omar Katanga kutokea studio Tabata. Kutokea Ndola, leo ilikuwa ni siku ya mapumziko na kikosi cha Azam FC hakikuwa na shughuli yoyote ile, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao ni wenyeji wa hapa walipata muda na wengine wakapata fursa ya kuzunguka maeneo mbalimbali. Kama unavyojua mji wa Ndola ni mkubwa na una vitu vingi unaweza ukawa unaendelea kufanya. Mwalimu George Lwandamina programu yake itaendelea kesho, lakini kwa mengi zaidi tuko na mkuu wa idara ya habari katika kikosi cha Azam FC, Zaka Zakazi, atatupa mengi. Karibu sana Zaka Zakazi.
Asante sana James Samuel, karibu Ndola.
Asante sana, nimekaribia. Wanasema the Friends City ni mji wa marafiki huu.
Mji wa marafiki, mji ambao ni marafiki kwa watu wote.
Yeah.
Kuna mitaa hapa, mtaa wa Arusha, mitaa mingi hasa majina ya Kitanzania yapo hapa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni marafiki kweli kweli.
Okay, tukiachana na haya machache kuhusiana na mji wa Ndola, Watanzania mashabiki wa Azam FC wanahitaji kujua leo ilikuwa ni siku ya mapumziko, unaweza kuwajuza kuanzia kesho nini ambacho kitaendelea katika kempo?
Ya, ni mazoezi tu, tumekuja huku kufanya mazoezi kuitengeneza timu. Tulianza tangu kule Chamazi mazoezi ya fitness, utimamu wa mwili. Tukafanya hayo mazoezi hadi tukaanza mchezo wetu wa kwanza kirafiki dhidi ya Red Arrows. Program baada ya pale ikabadilika, ikaja kwenye mazoezi ya kutengeneza kasi kwa wachezaji, speed. Walimu wakaifanya hiyo kazi, wameipima kwenye mchezo wa jana. Tumecheza na Cabo Warriors, wamesema kidogo kasi inapatikana japo sio kwa kiwango ambacho walikitaka, lakini kutokana na mazoezi waliofanya huko nyuma ambayo yalikuwa kujenga fitness yanasababisha wachezaji wapungue kasi kidogo. Kwa hiyo kwa walichokiona wameridhika nacho, wanaendelea nacho pia, lakini pia wanaanza na mazoezi ya mbinu na ufundi sasa. Kwa hiyo kuanzia kesho itaongezeka kasi zaidi, lakini kidogo kidogo na mazoezi ya mbinu na ufundi wa mpira wenyewe, ili tukimaliza kambi hapa tukirudi Dar es Salaam yakamalizikie mazoezi ya mbinu na timu iwe tayari kwa mashindano.
Umezungumzia mwendelezo wa mazoezi kwa kuanzia kesho, lakini taarifa kuhusiana na labda kama kuna majeraha kwenye watu wana majeraha kwenye kikosi, lakini vile vile michezo ya kirafiki. Taarifa ya kwanza ilisemekana ni michezo minne na tayari mmecheza miwili. Unaweza ukaweka sawa kuhusiana na taarifa sahihi kuhusiana na hilo?
Ya, kwanza nianze na hiyo la kwanza la majeraha kwenye kikosi chetu. Tuna majeruhi mmoja, Abdalla Heri Sebo, ambaye aliumia kwenye mchezo wetu wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Red Arrows. Sio majeraha makubwa, lakini anatakiwa aendelee kupumzika. Anaendelea kupumzika. Mchezo wa jana hakutusababishia majeraha yoyote, kwa hiyo tuko salama. Kuhusu mechi za kirafiki, yes. Mechi tuko tucheza mechi 4, tumecheza 2, zilibakia mechi 2 ambapo tungecheza tarehe 2 na tarehe 3. Lakini kutokana na uchache wa wachezaji kwenye kikosi chetu baada ya wengi wengi kuondoka na huyu aliyeumia amepunguza idadi, kwa hiyo mechi tutacheza moja badala ya mbili, kwa sababu zile mechi mbili zilikuwa zinafuatana, tarehe 2 na tarehe 3. Sasa hiyo kwa mipango ya mwalimu ilikuwa afanye rotation kwa wachezaji wote. Angekuwa na kikosi cha kutosha, wengine wangecheza tarehe 2, tarehe 2, wengine tarehe 3, au wangecheza muda mchache mchache wote, tarehe 2 wacheze wote, lakini muda mchache mchache angalau dakika 30 na siku inayofuata wacheze. Lakini kwa kikosi kilichopo haiwezekani hiyo luxury. Kwa hiyo ni kuwatesa wachezaji, ikizingatiwa aina ya mazoezi ambayo wameyafanya, bado hawajakuwa sawa sawa kuweza kuhimili mechi mbili ndani ya siku mbili. Kwa hiyo mechi ya tarehe 2 imeondolewa na itabaki mechi ya tarehe 3 dhidi ya Zesco United hapa hapa Lake Mwanawasa Ndola.
Okay, taarifa imeshiba hiyo, Thabit Zakaria, kwa mashabiki wa Azam na Watanzania kwa ujumla na wote wanaoifuatilia timu watakuwa wameelewa kwa kina zaidi. Lakini tukiwa tunaelekea siku za mwisho dirisha la usajili Tanzania, kwa nafasi ya wachezaji wa ndani mna nafasi kubwa ya kuweza kusajili, lakini kwa wachezaji foreigner kuna wachezaji 11 na kanuni inaruhusu watu 12. Kuna fununu zinaendelea na zimekuwa zikijitokeza. Leo kwenye mitandao ya kijamii tumeona na umepost na ile kauli mbiu yako ya kimya kimya. Kuna kimya kimya, kuna kishindo. Kesho wana Azam FC wategemee kitu chochote.
Wanasema haijaisha hadi iishe. Kwa Kwa hiyo na sisi tunasema hivyo hivyo, lakini kwa sababu tunasema kimya kimya, basi nabaki kwa kimya kimya, lakini haiishi mpaka iishe. Kwa hiyo mashabiki wetu wabaki na hilo kwamba tuko kimya, lakini huwa haifiki mwisho hadi ifike mwisho. Nadhani hapo nimeeleweka.
Okay, shukrani sana Zaka za kazi kwa yote uliotupa.
Labda na kitu kimoja ambacho labda wanaweza kujua watu kwamba kuelekea mchezo wetu wa kimataifa dhidi ya Horseed ya Somalia, timu inatarajiwa kufika hapa tarehe 8 wale Horseed, na mechi zote mbili tutachezea hapa hapa. Mechi ya kwanza tarehe 11 Azam Complex Chamazi, mechi ya pili tarehe 18 uwanja wa Uhuru. Watakuwa wao wako nyumbani sasa, lakini tutachezea Uhuru, lakini mechi zote zitakuwa hapa hapa, na hiyo ndio taarifa ya mechi zetu za kirafiki za kimataifa za CAF.
Asante kwa exclusive.
Asante sana.
Hiyo ni taarifa ambayo Thabit Zakaria Zaka za Kazi ametujuza hapa kuhusiana na mchezo wa hatua ya awali ya kombe la shirikisho ambapo Azam FC wao watashiriki michuano hiyo. Michezo yote miwili itafanyika uwanja wa Uhuru kama ambavyo uwanja Dar es Salaam, uwanja wa Chamazi nyumbani kwa Azam FC, lakini Uhuru ndio utakuwa uwanja wao wa ugenini, lakini bado watakuwa Dar es Salaam. Omar Katanga, sina mengi kutokea Ndola. Tutakutana tena kesho.
Shukrani sana James Samuel na nakutakia kila laheri, na sisi tuendelee hapa na taarifa zetu. Kama ilivyo kawaida, umesikia hapo maelezo ambayo yametolewa na James Samuel kupitia afisa habari pia Thabiti Zakaria, jinsi ambavyo anatueleza kinachoendelea mpaka sasa katika kambi ama pre-season ambayo wanaifanya Azam kule Ndola, Zambia. Na tuangalie pia taarifa kuhusiana na ukarabati wa majukwaa ya wapiga picha wa Azam TV katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba umekamilika tayari kabisa kwa ajili ya kurusha matangazo ya moja kwa moja. Kwa mara nyingine tena, Nicolaus Mark Ngaiza ameandaa taarifa ifuatayo.
Tayari tunakamilisha maandalizi ya ujenzi wa maeneo haya ambayo wapiga picha wa Azam TV wakati wa mchezo wa moja kwa moja Ligi Kuu Tanzania Bara itakapoanza hapa Kaitaba watakuwa wakisimama katika maeneo haya kwa lengo la kuhakikisha kwamba mpira unaonekana vyema katika runinga za Azam Sport.
Kweli zilikuwepo changamoto za majukwaa yale ya hapo awali, yalikuwa na changamoto mbalimbali, yalikuwa ni mafupi, yalihitaji maboresho mbalimbali zikiwemo floor pamoja na kuinuliwa urefu. Kwa hiyo tumefanya maboresho, tumeziweka nguzo ndefu, tumeziinua kwa juu kwa kiwango kinachotakiwa. Kiujumla sasa hivi ziko katika standard nzuri sana na zimechomwa kwa uimara.
Tulikuwa tukipokea malalamiko mbalimbali ya mashabiki wakati wamekaa katika majukwaa haya kwamba kuna namna ambavyo wanashindwa kuona vizuri uwanjani. Unafikiri hili litakuwa limekwisha sasa?
Hilo nahisi litakuwa dawa yake imepatikana, kwa sababu pale awali ilipokuwa jukwaa la kwanza ilikuwa kweli ni fupi. Ile mtu akiwa amekaa benchi la juu, ile floor ilikuwa inamzuia kuona uwanjani. Kwa hiyo kuna matukio baadhi alikuwa yaoni. Vitu tulivyovitumia, mfano pale kwenye floor hapo awali zilikuwepo marine board. Sasa hivi tumeweka chaka plate milimita 3 ambazo ni bati ngumu kama zile bodi za gari. Kwa hiyo mtu anakaa hata akitaka kucheza kule juu. Yaani hata sasa hivi hata nakwambia ndugu mwandishi, hata ukiweka watu watatu wanne mtakaa vizuri bila mtikisiko wowote.
Ukiangalia upande wa kulia kwangu kuna moja, lakini pia upande wa katikati hapa, lakini pia upande wa mwisho kabisa. Ni tayari maandalizi haya yamekamilika na tuko tayari kabisa kwa ajili ya mchezo pale Ligi Kuu Tanzania Bara itakapoanza. Nicolaus Makngaiza, Azam Sport, Kaitaba.
Na tuangalie sasa kuelekea usiku wa mabingwa wa ulingo utakaoshuhudia mabingwa wawili wa Tanzania wakipanda ulingoni kutetea mikanda yao, ambao ni Hassan Mwakinyo atakayepigana na Indongo kutoka Namibia na Tony Rashid atakayepigana na Bongani Mahlangu kutoka nchini Afrika ya Kusini. Wataalamu wa masumbwi kutoka Tanzania wamesema ni bahati sana kwa mashabiki kushuhudia mapambano hayo mawili ya ubingwa ndani ya ulingo mmoja.
Maandalizi kuelekea tarehe 3 hiyo ya mwezi wa 9 pale Ubungo Plaza yako vizuri, 76% yamekamilika, na Watanzania ambao tayari wapo ready kwenda kutuwakilisha sisi, na maana kwa Hassan Mwakinyo bingwa Afrika nambari 1 atapambana na Julius Indongo kutoka Namibia. Pia kutakuwa kuna Tony Rashidi bingwa wa Super Bantam atapambana na South Africa anaitwa Bongani Mahlangu.
Ninavyotaka tu kuwaelezea Watanzania kwamba wajiandae waje kwa wingi tarehe 3 ya mwezi wa 9 pale Ubungo Plaza. Tumewaandalia vitu vitamu. Mimi tangia nianze kuona fight zinapigwa hapa Tanzania sijawahi kuona imewekwa bingwa mbili za gharama kama hizi za dhahabu, kwa sababu ile inaitwa African Boxing Union WBC Africa.
Kwa mabondia ambao wanatoka South Africa na Namibia ni mabondia wazuri, na ngumi zitapigwa, manake ngumi ladha inakuja kwamba wote mnapokuwa wazuri. Kwa hiyo mmoja ajitahidi ili amshinde mwenzake, ndio inavyokuwa nzuri. Mimi na hakika kabisa mabondia hawa ni wazuri na tunawaona na tunawajua. Kwa hiyo ngumi zitakuwa ngumu kwa upande wa mabondia wote. Yoyote atakayeanza basi mwenzake ataumia.
Na tuangalie sasa mashabiki wa ngumi mkoani Tanga, wao wamesema kuwa wana imani kuwa na bondia wao Hassan Mwakinyo ataibuka na ushindi katika pambano hilo dhidi ya Julius Indongo kutoka Namibia. Kutoka huko mkoani Tanga, mwanaspoti wetu Mariam Shedafa ameandaa taarifa ifuatayo.
Kuelekea usiku wa pambano la bondia Hassan Mwakinyo kutoka hapa Tanga, Tanzania, na bondia kutoka Namibia Julius Indongo ambao litachezwa Septemba 3 huko jijini Dar es Salaam. Nimezungumza na baadhi ya wapenzi pamoja na mashabiki wa Hassan Mwakinyo ambao wamezungumzia pambano hilo.
Kwanza ni nasema kwamba ni pambano moja kali sana, ni pambano ambalo kusema kweli la kihistoria. Na ukiangalia historia ya bondia ambaye anapambana na Mwakinyo, si bondia wa kubeza. Na ukiangalia rank ambazo Mwakinyo yupo, tunaweza kusema kwamba Mwakinyo amefika level zipi za sasa hivi. Of course ni pambano kubwa sana la kihistoria katika nchi yetu, Afrika na dunia pia kwa jumla.
Haya, tuambie kuelekea pambano la Hassan Mwakinyo, kwako wewe unalizungumziaje?
Pambano litakuwa zuri na tutampiga mtu KO. Hapo kwa mweka, maana tukimpiga raundi ya pili pambano litakuwa lina raza. Kwa hiyo tutampiga kwenye raundi ya 7 ili watu wapate kumwangalia pambano vizuri. Tanga ndo kila kitu, hapa ndo kwenye ngumi. Na huyo Ndungo tunampiga KO.
Tumejipanga kwa sababu siku zote mwenye kutaka lake huwa hakubali kushindwa. Sasa tumejipanga vizuri na tuna hakika hichi tutakachokwenda kukifanya kitakuwa ni babu kubwa zaidi ya mapambano yote ambayo tulifanya.
Kuna seli moja tunapenda kuitumia inaitwa standa za pilau full guard vigongo. Kwa hiyo ataumia mtoto wa mtu.
Dua na sala za Wanatanga na Watanzania kwa ujumla ni kuhakikisha Mwakinyo anaibuka na ushindi katika pambano hilo. Lipia kisimbuzi chako mapema ili kutizama mbashara pambano hilo. Mariam Shedafa, Azam Sports.
Na tuangalie pia taarifa kuhusiana na familia ya mlinda mlango wa mabingwa wa ligi kuu msimu uliopita Simba Sports Club Beno Kakolanya imewashukuru wanachama, mashabiki na wadau wa soka kwa ujumla waliojitokeza kuifariji familia yao wakati wa msiba wa marehemu mama yao hivi karibuni. Kakolanya bado yuko nyumbani kwao kule Mbeya, anaendelea na maombolezo na anatarajiwa kuondoka wiki hii kuelekea jijini Dar es Salaam kuungana na wachezaji wenzake. Kutoka Mbeya, mwanahabari wetu Kakuru Msimu anayo taarifa zaidi.
Hapa ni Isyesye jijini Mbeya, nyumbani kwao na Beno Kakolanya akiwa mapumzikoni. Hii ni baada ya kuondokewa na mama yake mzazi hivi karibuni. Mkuu wa wilaya ya Mbeya Rashid Chuachua amefika hapa ili kuifariji familia hii.
Beno ni mkazi wa wilaya ya Mbeya na mimi ni mkuu wa wilaya, na sisi kama serikali tuna support michezo. Kwa hiyo nimetumia pia fursa hiyo kuja kumuona. Isingekuwa vema mtu muhimu kama yeye kwenye tasnia ya michezo amepata msiba na mimi nimeshindwa kufika kumfariji na kumwambia tuko pamoja.
Kuna kitu kimoja nakihisi kwangu, nahisi kwamba nina deni kubwa, sikutegemea kama itakuwa hivyo. Na ukiangalia toka niko safari napigiwa simu, watu walikuwa wengi. Nafikiri ni pamoja na upendo wao kwangu, pamoja na upendo kwa ajili ya timu, na hii ni kutokana na mimi mchezaji wao, naona walikuwa wanataka kuja kunifariji niwe na wakati mzuri, kwa sababu kumpoteza mama ni kitu kingine zaidi. Kwa hiyo nimefarijika na pia naona nina deni kubwa sana kwao.
Jenala Kakolanya ni dada yake na Beno. Yeye anaeleza kuwa kamwe familia haiwezi kuwasahau wapenzi na mashabiki wa soka kwa ushiriki wao.
Tulijisikia furaha, tukajua kwamba mdogo wetu anapendwa na klabu pia haikumwacha nyuma. Kwa hiyo tulifarijika sana kuona kwamba kuna umoja ulio mzuri, mtu anapopata tatizo, kumbe mashabiki pia na pamoja na klabu nzima inakuwa na ushirikiano na mhusika anapokuwa na tatizo.
Katika kuonyesha kuridhishwa na ushiriki wa wadau wa michezo nchini, familia ya Beno Kakolanya imewataka wazazi na walezi kuthamini vipaji vya watoto wao, wakirejea mfano wa ndugu yao ambaye amewakutanisha watu wengi pasipo kutarajia. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Na katika hatua nyingine, mlinda mlango huyo wa wekundu wa Msimbazi Simba Beno Kakolanya ameungana na mashabiki wa klabu hiyo ya Simba kwenye uzinduzi wa tawi la klabu hiyo Unyamwanga lililopo wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Kwa mara nyingine tena, Kakuru Msimu na taarifa zaidi.
Kauli ya Simba nguvu moja ndiyo ilionekana kutawala shughuli hii ya uzinduzi wa tawi la Unyamwanga. Shughuli ni watu na watu wenyewe ndio hawa ambao ni mashabiki na wanachama waliojumuika pamoja toka kila kona ya jiji la Mbeya na viunga vyake. Akionekana mtulivu na mtu mwenye amani ya nafsi, Beno Kakolanya anajongea mbele ya kipaza sauti na kuwasalimia mashabiki waliokuwa na hamu ya kumsikiliza. Kana kwamba hiyo haitoshi, mwenyekiti wa matawi Simba mkoani Mbeya, Adam Mwasofe, akamtangazia baraka tele kwa kukubali kuungana nao kwenye tukio hilo.
Tuna mchezaji mwakilishi wa wachezaji wetu toka taifa. Nilipopata taarifa ya kwamba mwenyekiti, tunamuomba mchezaji ikiwezekana siku ya sherehe tuwe naye, moja kwa moja mimi nilifurahi.
Japo najua wote hamkuja, lakini wapo waliokuja kuwakilisha. Sikutegemea kilichokuwepo. Nashukuruni kwa upendo wenu wote. Pia kwa niaba ya wachezaji naomba niwaombee kwamba tunashukuru kwa support yenu kwa misimu yote mpaka tuliomaliza na kuchukua ubingwa. Pia naomba muendelee kuwa na moyo huo wa uvumilivu na muendelee kutupa support kwa msimu unaoanza huu mpya, ili tupate kuendelea na shughuli yetu ya kupata makombe.
Imekuwa.
Na tuangalie sasa taarifa kuhusiana na mchezo wa pool table ambako Abdalla Hussein ametangazwa kuwa bingwa mpya wa michuano ya mchezo huo wa pool table julikanayo kama Nani Zaidi na kujinyakulia zawadi ya fedha taslimu shilingi milioni 3. Hussein amepata ushindi wa 15-13 dhidi ya Baraka Jackson wa Manyara katika michuano iliyofanyika mwishoni mwa juma lililopita Tabata jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mmoja wa mchakato wa kutafuta timu ya mkoa ya mchezo huo.
Kushinda. Ila asili ya mchezo wa pool, cha kwanza ni nidhamu, lakini cha pili ni uzingatiaji wa mazoezi. Discipline, I mean kuwa na nidhamu ya mchezo mpaka nje ya mchezo utakufanya ufanye vizuri. Nawapongeza wote wanaonisupport, walio kwenye nyuma yangu, na washukuru wazazi wangu na familia yangu na wengine wote wanaonisupport. Asanteni sana. Asante.
Hadhira hii ilikuwa haina mwezi miwili au mitatu, ni ndani ya siku 6-7, hatimaye umati huu kwenye mtaa wako, kwenye kata yako, umeona kitu ambacho cha heshima ambacho tumekuletea, tofauti na dhana ile ambayo imejengwa kuhusu mchezo huu.
Naahidi.
Tuangalie sasa taarifa kuhusiana na klabu mbalimbali za jogging ya Dar es Salaam zikijumuisha zaidi ya watu 2000 wamefanya mazoezi ya pamoja kwa matembezi kutoka viwanja vya Mwembe Yanga hadi uwanja wa Uhuru kwa lengo la kuhamasisha watu kufanya mazoezi na kuchanja chanjo ya Uviko 19.
Lengo la kufanya bonanza hili kwanza ni kudumisha mashirikiano baina ya vijana na michezo, lakini pia kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ameonyesha kwa namna gani anathamini michezo, na ndio maana nadhani wiki iliyopita tuliona kuna fedha ambazo ametoa, amewapa timu ya wanawake ambao watakwenda kufanya masuala ya kimichezo, lakini ile inasaidia kukuza vipaji vya kinadada, lakini kuendeleza michezo ndani ya nchi yetu.
Tulikuwa na zoezi zima la kusupport mambo ya chanjo ya kuhusu COVID 19 na pia kufanya kama sehemu ya mazoezi, ni sehemu kinga ya tiba ya ugonjwa huu. Katika zoezi hili sisi Temeke tumekuwa kama wenyeji ambao katika mkoa mzima wa Dar es Salaam, Temeke peke yake imekusanya zaidi ya vilabu 80, lakini pia kuna vilabu kutoka Kinondoni, Kigamboni, Ilala, Ubungo, wote vilabu vyote vya mikoa na wilaya zote za Dar es Salaam vimekusanyika hapa.
Mpaka kufikia hapo tunasema kwamba hatuna la ziada. Niwashukuruni sana wenzangu Salama Ngale na Rashid Hamisi. Kesho mwae mapema eh?
Sawa.
Mimi ni Omar Katanga, hadi wakati mwingine, usiku mwema.